Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Of course siwezi kujutia kwa sababu naamini kila kitu kinatokea kwa sababu, and nilipenda wazo lako. I'm gonna make exclusive kuelezea. Of course kulikuwa na good moments, of course kulikuwa na bad moments, lakini mimi ni mtu ambaye I always na consider sana zile good moment ambazo tumepitia kwa kipindi kirefu kuliko bad moment ambayo imetoka kwa kipindi kifupi. So sijutii, naamini Mwenyezi Mungu amenipitisha kwa sababu au ametupitisha kwa sababu, so everything happening is a God's plan.
Any one memory that you have that you'll never forget it, a happy moment with K?
Mbona kama unarudisha kwenye mahusiano? Tuongelee
We would love to know. Everyone would love to know.
Utajua kutakuwa na documentary, don't worry. Labda kama umeagizwa. By the way, hatuna bad conversation mimi na Aslay, lakini hatujawahi kuwa na serious conversation mimi na Aslay, labda viongozi wangu, lakini kwa upande wangu mimi hatujawahi kuwa na serious conversation yoyote, lakini mimi ni a biggest fan wa Aslay pia napenda, naamini Aslay ameanza kabla yangu, na amekuwa akifanya vizuri kwa kipindi chote, ameweza ku maintain mpaka sasa hivi. So kama ni kioo wa Tanzania kuona Aslay ni part ya Konde Gang. Of course hata sasa hivi ni part ya Konde Gang kwa sababu Konde Gang is for everybody, ni chama la mtaa, sio hata record label, ni chama la mtaa, ni chama la wana wenyewe wanasema. So I think kama kutatokea basi kutakuwa na conversation nzuri between yeye na management au management yake na management yangu. Yeah, of course man, let's take it to the world, you know? Yeah.
Kwa meneja. Kwa meneja. Right now tunaona record label nyingi wana
Wana videos, kila msanii ambaye unajua yupo signed under Konde Music Worldwide ana video zaidi ya 5. Killy ana video 4, kashatoa moja, zibaki 4, na tunategemea kati ya kesho kutwa au next week atie goma lingine. Lakini Cheed pia ana videos 5 na album yake iko tayari. Sasa huwezi kutoa nyimbo ya Killy leo ya Cheed ukatoa kesho, inakuwa kama ni bendi tena. Wale ni solo artist, kila mtu anajitegemea. So atakuja Killy atatoa ngoma nyingine, atatoa ngoma nyingine tena, tumefanya collaboration mpaka za nje, then Cheed atakuja. Kila mtu project zake ziko tayari. Yeah.
One last question.
Swali la mwisho.
Kuna moja ya interview inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ya producer mkongwe tu hapa Bongo ambaye pia alikuwa ni judge kwenye mashindano ambayo wewe umewahi kushiriki. Akataja majina ya wasanii ambao anahisi hawana uwezo mkubwa sana ukilinganisha na wasanii wengine. Jina lako pia lilikuwa mentioned pale na akasema nyinyi mnategemea kiki sana kuliko the way ambapo mnafanya muziki. Nataka nijue take yako iko wapi kwenye hiyo comment ambayo ametoa yeye, lakini pia the way ambapo tunaona wasanii wa Bongo mnafanya vizuri ukiwemo wewe. Diamond yuko sasa hivi kwenye nominations za BET. Kuna kampeni ilianzishwa ya kumtoa kwenye yale mashindano ikiwa kwamba watu hawa.